John Kaguchia ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 pesa taslim au shilingi 250,000 pesa baada ya kufikishwa mahakamani ama katika mahakama ya Milimani kufuatia tuhuma za matamshi yanayoweza kuchochea uvujaji wa amani. Mbunge huyo alitarajiwa kujibu mashtaka ya matamshi yanayoweza kuchochea uvunjaji wa amani humu nchini.
Akifikishwa mbele ya hakimu mkuu mahakama ya Milimani Teresia Nyangena, Kaguchia hakujibu mashtaka baada ya mawakili wake kupinga uhalali wa kesi, wakisema mahakama haina mamlaka na kwamba hati ya mashtaka ilikuwa na kasoro. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, upande wa mashtaka unadai kwamba tarehe 1 Agosti mwaka 2026 katika eneo la Kieni Mashariki, kaunti ya Nyeri, Kaguchia alitamka maneno kwa lugha ya Kikikuyu yaliyokusudiwa kuchochea uvunjaji wa amani.
What you have here is not a charge sheet. It's purely an attempt by the state to breach the Bill of Rights, freedom of expression, it is purely meant to manage politics in this country by stifling opposition.
Kabla ya kusomewa mashtaka, upande wa utetezi ulipinga kesi ukisema hati ya mashtaka haikuwa na maelezo ya kutosha kuendeleza kesi. Mawakili pia waliambia mahakama kwamba Kaguchia hakupewa fursa ya kukutana na mawakili wake na kwamba mamlaka hazikutii amri za mahakama kuu zilizoamuru apewe dhamana ya shilingi 100,000.
When we brought the attention of the OCS Kamukunji Police Station of the existence of these orders, he arrogantly said, Mr. Lagat, sorry, that this is not a hospital where you walk in and walk out. That's what he said.
Upande wa mashtaka ulipinga ombi hilo ukisema kwamba ofisi ya mkuu wa mashtaka ya umma haikupewa amri moja ya mahakama kuu na hivyo haiwezi kushtakiwa kwa kukiuka amri. Upande wa utetezi ulishauri mahakama kumwachilia mbunge huyo akisubiri maamuzi.
Was the office of the Director of Public Prosecution served? The chorus is supposed to be no. I don't want to speak for the DCI. I don't want to speak for the Inspector General.
Absolutely. Thank you. Thank you. Thank you.
Thank you. But what I'm trying to say is, by the time that we were receiving the file, for purpose of making a decision as to whether we are charging or not, there were no such orders. And that is why we are before you.
Katika uamuzi wake, hakimu Nyangema alisema kwamba ingawa mahakama kuu iliamuru Kaguchia aachiliwe, kesi iliyopo mbele ya mahakama ya Milimani ni tofauti kwa sababu sasa anakabiliwa na mashtaka. Mahakama imewachilia Kaguchia kwa dhamana ya shilingi milioni 1 au pesa taslimu ya shilingi 250,000. Kesi hiyo itatajwa tena hapo kesho.